Haleluya. Na hapo ndiyo Biblia inasema ya kwamba mtu ni mjinga ambaye anajiwekea utajiri wa hapa duniani na yeye siye tajiri katika ushirika wake na Mungu. Do you want to mean that God doesn't want people to be rich with earthly possessions? No. God bless people like Abraham. Hata hatujakaribia mahali watu kama Abraham walifika. Ha? Mtu ambaye alikuwa na. We have to be a people who are balanced. We have to remember if you have a family, you have a responsibility. If you have children, you have a responsibility. No matter the call of God upon your life. When you are a wife, remember that you are a wife. When you are a husband, remember that you are a husband. Huwezi kufunga kutoka January mpaka December. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tukue watu ambao ni balance, kwa sababu tukikosa balance ndiyo hata ulimwengu utatuangalia na uone ya kwamba hawa wamepotea. Jina Bwana ipewe sifa. Ama imani yetu inaitwa imani potovu. Jina Bwana ipewe sifa. Ha? Kwa sababu umesoma mstari mwingine unasema my children will be taught by God. Na ni karo tu unataka kuhepa. You don't want to pay school fees. Na unaambia watoto mkae nyumbani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unawaambia mwalimu hapa ni Roho Mtakatifu. Ha? Sasa watoto hawaendi shule kwa sababu umechukua mistari mingine ambayo una interpret vile wewe unataka. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba watoto watafundishwa na Mungu na watafundishwa na Roho Mtakatifu. Nani amekwambia tukifundishwa na Roho Mtakatifu hatupaswi kwenda shule? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. There must be balanced growth. A righteous man avoids all extremes. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, avoid all extremes. In Jesus' name. Hallelujah. Na kwa hivyo kuna mambo tunaweza kuharibu if we don't do that.